Shoprite.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasapoti shughuli hii kwa milioni 1.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Mtumishi wa Mungu Pastor Fredeick Kalinga, mchungaji kiongozi wa kanisa la Ebeneza Gospel Church lililopo Mushono Suye jijini Arusha, amezindua kitabu chake kiitwacho Zijue Aina 7 za Mikono Yako Kiroho na Kimwili. Kitabu ambacho kinaeleza nguvu iliyopo katika mikono ya mwanadamu kwa namna ambavyo Mungu ameibariki.
Asante sana. Majina yangu naitwa Pastor Frederick Julius Kalinga, mwana wa Nabii Elisha Mulili. Yaani ni mtoto wa kiroho wa Nabii Dr. Elisha Mulili. Ninapatikana hapa Arusha mjini. Lengo la kuandika kitabu hiki cha kwanza, inaongelea aina 7 ya mikono, kumaanisha kwamba katika utafiti wangu na katika kusoma nikagundua kwamba kuna aina nyingi za mikono ya mwanadamu, lakini mimi Mungu alinipa ufunuo wa aina 7 na ndizo ambazo niko nazifundisha. Sasa kwa nini niko nimeamua kuandika kitabu? Cha kwanza, kuna shida kubwa ambayo iko inatokea kwa watu wengi, na shida kubwa ipo kwenye uchumi, kufanya vitu vya maendeleo na vitu vingine vingi. Watu wengi wanafanya kazi kwa bidii, lakini wanajikuta hawezi kufanya vitu vya maendeleo. Mwingine anafanya kazi kwa bidii, anapata pesa, lakini hajui pesa zinaishaje. Mwingine anafanya kazi kwa bidii, anaweka pesa kwa ajili ya malengo fulani, lakini kila kikaribia kufika malengo mambo yanaharibika. Sasa nikawa natafuta nini kinasababisha haya yote yanatokea. Nikagundua kuna ufalme wa giza unafanya kazi kwa ajili ya kuharibu mikono ya wanadamu. Ndio nikagundua sasa ziko vitu vingi sana ambavyo vimetokea katika mikono ya mwanadamu. Kitu cha kwanza nikagundua, sababu mpaka naandika kitabu, niligundua mikono ya mwanadamu inaweza ibiwa ama ikabadilishwa. Hii unaweza kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Utagundua Yakobo alipata baraka kutoka kwa Isaka kupitia mikono ya Esau, haikuwa ya kwake. So nikagundua pia mikono inaweza kudhoofishwa. Kuna mtu sasa hiyo ni ina tafsiri pana ya kiroho. Mikono ya mtu inaweza kudhoofishwa. Kudhoofishwa maana yake ni mtu ambaye kama mikono yako iko dhaifu, ni mtu unajikuta kwamba unafanya kazi kwa bidii lakini mapato yako ni madogo. Yaani kile unachokipata ni kidogo sana kuliko kile ambacho uhalisia unatakiwa ukipate. Sasa mtu wa hivyo kuna ni udhaifu wa kiroho ambao uko kwenye mikono, ambao ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Isaya 35 mstari wa 3 anasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Ina maana kuna mikono iko legevu, lakini hii iko kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho sana sana ni vitu ambavyo matokeo, unafanya vitu vingi lakini matokeo ni madogo. Ulimwengu wa kimwili kama ni mikono, mtu anaparalyze kabisa, ama mtu anakuwa mkoma kabisa, anapata ukoma kabisa. Hii yote inatokana na sababu mikono yako wewe inahitajika ikusaidie. Sasa kiungo pekee ambacho kwenye mwili wa mwanadamu kinaweza kusababisha kinachoonekana kishikike, ama vyote unavyoviplani wewe ili vionekane na viwe vinajulikana, kiungo pekee kinakuwezesha kuvifanya hivyo vitu ni mikono. Mfano, unaomba kazi, Mungu anataka kukupa kazi, ili usaini mkataba lazima mikono. Unaomba Mungu akupe pesa, umepokea mshahara, ili uhesabu pesa unahitaji nini? Mikono. Unahitaji kuoa, unahitaji kuolewa, ili uolewe unahitaji kidole cha pete ya ndoa. Kama mikono yako imeibiwa, maana yake hakuna kitu, kwa ndoa itakuwa ni mtihani kwako. Sasa vitu kama vile ndio vimesababisha niandike. Sasa kitabu kimefafanua kinagaubaga aina 7. Kuna aina tofauti tofauti za mikono ya mtu. Kama ambavyo kawaida tu hivi mikono yangu na yako wewe haiwezi kufanana, ijapo yote ni mikono. Ndio vile vile ambavyo sasa nilikuwa na tafsiri kiroho, na ndio maana nimeandika kitabu ambacho kina tafsiri ya ndani. Kwa hivyo najua popote kitakapokwenda mtu wa aina yeyote, ameokoka ama hajaokoka, kitabu hiki anaweza kukisoma akakielewa, na kama anaamini Mungu akafuatisha maombi ambayo nimeweka humu ndani, anaweza kufunguka mahali alipo popote duniani.
Katika ufanyaji kazi umezungumziaje pia kuhamasisha jamii kufanya kazi?
So tunapoongelea habari ya kazi, ninamaanisha hivi: kila mtu anataka kufanya kazi kwa bidii, hiyo ni kitu kimoja, lakini matokeo ya kufanya kazi kwa bidii Ndio yale shetani huwa anawinda. Shetani anaweza asiwinde bidii yako, shetani akawinda matokeo ya bidii yako. Pia niase jamii kwamba haimaanishi ukisoma hichi kitabu ukafanya maombi pesa itakufuata chumbani ama nyumba itakufuata chumbani. Hapana. Baada ya kumaliza kusoma kitabu hiki umejifunza aina zote ukaelewa. Maana baada ya kusoma kitabu hiki utaelewa wewe una mikono ya aina gani. Kwenye hii kitabu hiki kina tafsiri, kuna mikono ambayo ni mibovu, kuna mikono ambayo inafaa. Sasa ukishajielewa kama mikono ni bovu utafanya maombi, kama ni mikono inafaa bado kuna maombi ya kuomba. Sasa baada ya kumaliza, kinachokubidi wewe ongeza bidii kwenye kazi yako, maana hiyo nguvu ama hiyo spirit ambayo ilikuwa inanyonya mikono yako itakuwa imeondoka ndani yako. Tukiongelea habari ya malezi kwa watoto, mfano mtu anazaa mtoto, mtoto anaharibika, unajikuta bado majibu yake yanakuja kulenga kwenye mikono, kwa sababu kuna mtu mikono yake haitakiwi kufaidi matunda ya watoto wake. So ukiombea hii mikono, maana yake inakusaidia wewe kwanza uwe na akili ya kulea watoto wako, lakini kama ni mtoto atakuwa na akili ya kujitengeneza mwenyewe, lakini pia awe faida kwako wewe mzazi. So unastahili kila mtu usome kitabu hiki kwa sababu itakusaidia pia kugundua kuna aina ya tabia nimeandika humu ndani ambazo zinafata watu wa aina fulani ya mikono. So unaweza kuchunguza watoto wako kulingana na unachokisoma hapo, ukagundua huyu mtoto wangu ana shida hii, huyu mtoto wangu ni wa hivi, huyu mtoto ni wa hivi, nimlee katika misimamo hii. Itakusaidia hichi kitabu.
Umuhimu gani wa Tanzania kusoma vitabu? Unahimiza nini Tanzania kupenda kujisomea, utamaduni wa kujisomea vitabu?
Ninachojua kwamba ni ukweli kwamba Watanzania wengi ni wavivu wa kusoma kitabu, lakini mtu ili awe na maarifa anatakiwa asome sana, na huwezi soma kitu ambacho umekiandika wewe tu, unatakiwa usome vitu ambavyo wengine wameandika. Haijalishi wale walioandika unawapenda ama unawachukia. Kuna mtu unaweza mchukia lakini ana vitu vingi vya faida kwako. So mimi nikuase tu, popote unaponitazama uwe mwepesi kusoma vitabu. Si tu hiki, viko vitabu vya aina nyingi. Soma hichi kitabu kimalize, soma vitabu vingine vitakusaidia. Uwe mhubiri, soma vitabu. Uwe mwanasiasa, soma vitabu. Uwe mwanafunzi, soma vitabu. Uwe ni mwimbaji, soma vitabu. Kila mtu kwa kategori yako, hakikisha unasoma vitabu ambavyo yamkini hasa vinavyokusaidia kulingana na unachokifanya. Itakusaidia sana. Kitabu hiki kitaokoa jamii kwa sababu kila atakayekuwa anasoma, mmoja, ufahamu wake utabadilika. Na ili mwanadamu abadilike ama aokolewe, cha kwanza ni ufahamu. Ukijua kweli, Biblia inasema inakuweka huru. So ni kitu kiingie kwenye akili yako ili jamii yetu isaidike. Anaposoma hapa, manake kuna vitu alivyokuwa havijui atavijua, na ndipo mabadiliko yatatokea.
Kitabu hicho kimezinduliwa na ndugu Daniel Loiruck, kaimu katibu tawala msaidizi huduma za uchumi na uzalishaji mali ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, pamoja na mstahiki meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Iranghe, ndani ya kanisa la Ebeneza Gospel Church.
Fanya kazi hii ya imani, tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu, tunamwimbia shangwe na vigelegele na kila kitu tunafanya. Maanake Mungu wetu ni Mungu wa sifa, na mara nyingi tunasema sifa na utukufu vimrudie nani? Ehe, lakini ninataka niwakumbushe hapa tuko duniani. Pamoja na yote hayo watumishi wa Mungu wamefanya kazi yao, lakini tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii, tutengeneze vipato ili vipato vile viweze kuiboresha dunia kuliko ambapo tumeikuta. Na taratibu zimekuwa nyingi nyingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mchungaji, mimi naomba basi kwa niaba yangu na mke wangu tuwaunge mkono kununua kitabu chenu hiki kwa shilingi 200,000. Mtanipa akaunti yenu alafu tutawekea hizo hela.
Asubuhi kulikuwa na ibada hapa njema kabisa, mmemsifu Mungu kwa njia ya nyimbo mbalimbali, watumishi wamenena, mmesoma, wengine mliopata nafasi ya kukipitia kitabu, bado neno la Mungu limeendelea kusemwa. Lakini tulichobaki sasa ni swala zima la utekelezaji wa hiki ambacho Mungu ametupa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, hayo ndiyo yalikuwa ya kwetu, na kwa niaba yake sasa sisi tutakinunua hicho kitabu kwa Ahadi ya shilingi 500,000, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Na binafsi nimpe hongera nyingi sana mtumishi wa Bwana Mchungaji Kalinga kwa kuandika kitabu hiki ambayo inasema zijue aina 7 za mikono ya wanadamu. Na mimi ninafikiri ni jambo jema amefanya. Nimepitia kitabu kidogo, kinatia moyo, kinawahamasisha waumini kwanza kuelewa aina 7 za mikono yao. Lakini la pili, pia mchungaji amekuwa akisisitiza watu wafanye kazi, na mimi nimepita kwenye maono haya ya kwamba imani bila matendo ni imani iliyokufa. Kwa hiyo tumewasisitiza waumini wa kanisa hili la Ebeneza kwamba wafanye kazi kwa bidii. Kuna maandiko matakatifu yanasema kuna jambo kwa kila wakati. Kila wakati una kitu chake. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Na mimi naamini na nimewaambia pia waumini kwamba kuna wakati wa kusali na wakati wa kufanya kazi. Ikifika mahali watu wanasali siku 7 kwa wiki ni hatari, na sote tunajua siku hizi wametokea pia manabii ambao hawaendi sana katika njia inayompasa Bwana. Kwa hiyo kwa ujumla shughuli ilikuwa nzuri na kitabu kimenunuliwa. Niwahamasishe na watu wengine ambao pia labda sio waumini wa hapa kwamba waweze kumuunga mkono mchungaji kwa kununua kitabu hiki ili hili neno jema, ili kitabu hiki ambayo inasema zijue aina 7 za mikono ya wanadamu iende kwa kila mtu. Kuna hazina kubwa sana katika kitabu hiki, na Waafrika sio watu wa kusoma sana kitabu. Na mzungu mmoja aliwahi kusema, ukiwa Afrika na unataka kuficha hela yako vizuri, basi weka kwenye kitabu, kwa sababu watu hatusomi. Kwa hiyo hata wale ambao leo wamenunua kitabu hiki, basi wasiende kutupa kwenye makabati, wasome ili wapate tunu hii ambayo mtumishi wa Bwana aliyeguswa na Roho wa Mungu ameweka maono yake katika kitabu hiki. Kwa hiyo kwa ujumla mimi niwashukuru wote, nishukuru kanisa, lakini nimshukuru mkuu wetu wa mkoa ambaye kwa bahati mbaya amepata uzuru lakini amechangia. Niwashukuru waandishi wa habari na nyinyi mmekuwa bega kwa bega na sisi.
Nashukuru sana. Kwanza nipongeze kanisa la Ebeneza Gospel Church kwa hatua hii njema kabisa ambayo imeweza kumlea huyu mtumishi na akaweza kutimiza maono, lakini pia kusudi ambalo Mungu amempa kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Tukumbuke kwamba kila mtumishi duniani, kila mtu yeyote duniani ana kusudi ambalo Mungu amemuumbia, na utatoa siku moja hesabu ya kazi ambayo Mungu amekupa. Na kama hufanani na mtu mwingine yeyote duniani, ni lazima sasa kila mtumishi ahakikishe, iwe unatumika madhabahuni, ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni muumini, una kitu cha kufanya ambacho Mungu amekupa kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Na katika haya, huyu mtumishi Kalinga ameweza kufanya kazi yake, ametuandikia kitabu na vitabu vingine vingi ambavyo tayari vimeshaingia kuuziwa waumini na watumishi wengine kwa ajili ya kuongeza maarifa, lakini pia kwa ajili ya huu utumishi ambao kila mtu amepewa. Lakini pia maagizo ya kibibilia yanatuasa na yanatuhitaji tuhakikishe kwamba tunajenga kanisa katika umoja wetu. Mimi ni mtume, wewe ni nabii, yule ni mchungaji, yule ni mwinjilisti, mimi ni mtumishi ama ni muumini wa kawaida, mimi niko serikalini, yule yuko mahakamani, wewe ni mwandishi wa habari, wewe unafanya kazi yeyote ile ambayo Mungu amekuitia. Kwa hiyo kimsingi hili ni jambo jema ambalo kwa kweli linapaswa kuigwa na watumishi wengi, na ni agizo la kibiblia na linahitaji utekelezaji kwa siku ambazo umepewa kuishi hapa duniani, ili tunapotoka, kwa sababu wote si wa kudumu hapa, basi tuhakikishe kwamba tuna hesabu ya kumwambia Mungu mwisho wa siku. Lakini pia jamii hii ambayo sasa ina mahitaji makubwa ya kimwili na kiroho, ni lazima sasa tuingie kazini kwa kufanya haya ambayo Mungu ameagiza. Lakini mwisho wa siku kitabu hiki ambacho kinaelezea aina 7 za mikono ya wanadamu ni mfano mzuri ambao utakuja kutupa ni jinsi gani basi tunaweza tukafanya hii kazi ya Mungu kwa tija, kwa kazi ya mikono yetu ambayo Mungu ameamua katika neno lake kwamba atakubariki kupitia kazi ya mikono yako. Kwa hiyo ni wapongeze, lakini pia niwatie moyo, wameanza vizuri na tunakwenda vizuri. Sisi upande wa serikali, ninyi ni watumishi wenzetu kuhakikisha kwamba haya yote yanafanya kazi ipasavyo. Asanteni.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwa kweli mimi kama mimi binafsi naitwa Happy Mlacha, ni wakili wa mwanasheria na pia nasali kwenye hili kanisa la Ebeneza Gospel Church. Kiukweli mimi nimeshiriki sana katika uandishi wa hichi kitabu kwa 100% Kwa sababu mzee pale alipo baada ya kuandika kitabu chake alinipa kwa ajili ya kuweza kukipitia, kuona kama kuna sehemu ina mapungufu tuweze kurekebisha pamoja ili kitu kiwe kizuri. Kwa jinsi ambavyo nimeweza kupitia hichi kitabu, kwa kweli kina mafundisho mengi na mafundisho mazuri sana, na especially kuangalia namna ambavyo unaweza wewe mwenyewe kwa maombi kuweza kukifungua, kuweza kujiombea mwenyewe na mikono yako iweze kufungulika, kwa sababu hapa duniani hatujui, kwa sababu kazi za mikono ni nyingi sana. Na kwa kupitia mikono tunapata kipato chetu na kupata riziki za kila siku. Kwa hiyo kuna namna ambavyo katika ulimwengu wa giza unaweza ukashangaa kwamba unapata hela, mara hela haionekani, umefanyia kitu gani au umefanyia jambo gani la maendeleo. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa hichi kitabu mzee ameelezea changamoto ambazo watu wanazipitia na hawajui wenyewe kwamba wamefungwa, na pia kwa njia gani unaweza kufanya ili uweze kupata utatuzi wa hiyo changamoto ambayo unayo, especially katika maombi, ambayo maombi ndio nguzo ya kila siku ya mwanadamu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.